Kesho onekana kwenye TV. Sisi tuache tukafanya kazi yetu kwenye mabegi, kuna kazi tunaifanya.
Naam, karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza ya kimichezo na burudani, na ripoti kutokea hapa stesheni Kaburi Moja, na mbele yangu si mwingine Chuma Mandala kinazungumza hapa. Tunakwenda kuzungumza yale ya kimichezo na burudani. Yeye ananiambia ana kazi yake maalum ya kwenda kufanya leo usiku, kesho kwa ajili ya mchezo.
Tuna kazi na uwanja leo. Leo tuna kazi na uwanja wa Amani, tuna kazi nao leo. Kuna vitu vipo. Sikulala mimi leo usiku. Nimetoka Tanga, nimeshuka kwenye basi, nimechukua na panda boti safari. Kazi moja tu. Tujuane, ni muda kujuana. Tumechoka na dharau zao. Tumechoka na dharau zao. Tunataka tuwafanye kama sigara kali hivi. Tunavuta hivi kesho tarehe 29. Tarehe 3 tunageuza hivi. Kama sigara kali tunavaa tunageuza tu. Tunageuza hivi. Kazi moja tu. Tunakwenda kuenjoy, kutoa burudani na tunatahadharisha.
Mnawatahadharisha tena.
Kesho kuna Aura atakuwepo uwanjani, Lebasi atakuwepo, Luemba atakuwepo, nani Kibabage atakuwepo. Mimi namuomba Shabalala Zimbwe Junior, maombi yangu mimi binafsi, asijihusishe na hizi mechi mbili zote, asijihusishe. Kwa sababu tunawajua hawa. Tukishapiga kesho, tukiwapiga tarehe 3, wataanza oh, Shabalala umetoka Simba, umetumwa si nini na nini, watampa mzigo wa lawama. Kwa kumwatahadharisha Shabalala kesho asijihusishe na hizi mechi. Ya, tunampenda kwa sababu sisi ni mchezaji wetu na tunapenda kadi yake, ni mchezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo hatupo tayari adhalilishwe na wanayanga kwa sababu sisi hatuna masiala na hizi game mbili. Zote hizi game tunaenda kuzifanyia kazi hizi. Leo tunaenda mimi leo naenda uwanjani, kuna kazi naenda kufanya, kazi maalum, operation. Kuna kitu kinaitwa operation of nini pitch, operation of pitch. Tunaenda kuifanya hii kazi sisi leo. Safari ile begi lina mambo mengi. Nikifungua hapa mnakimbia nyinyi. Nikifungua kwenye ile begi mnakimbia hapa kazi na.
Lakini wao wanachokitamba zaidi ya kwamba mmeshafungwa mara 6 mfululizo. Wanakwenda kukamilisha kesho mara 7, wanakwenda kukamilisha tarehe 3. Yaani ndani ya wiki moja nyinyi hamwezi kupata furaha abadan.
Sisi nisikilize. Sisi tunaenda kuitengeneza rekodi ambayo rekodi inaenda kuwa rekodi yao mara 6 mfululizo. Tunaenda kutengeneza rekodi kumfunga Yanga back to back ndani ya masaa 85. Yaani tunamfunga leo masaa 85 tunamfunga tena. Yaani tunaenda kutengeneza rekodi kubwa na kelele zitaisha. Sijui watu tumefunga si mara ngapi, na sio kumfunga tu Yanga. Tunaenda kumfunga na kumpigia mpira mkubwa wenye high quality. Yaani mpira wenye high quality.
Simba Sports hiyo.
Kesho tunaenda kumpigia Yanga pasi 17,570 pasi peke yake uwanjani. Pasi 17,000 kesho. Pasi tunaenda kuzipiga kesho uwanjani. Tunaenda kuwapigia mpira Yanga mpira, na hakikisha kesho tunachezea nusu uwanja hivi. Kuanzia dakika 5 tunacheza nusu uwanja hivi. Wanakaa wanalinda goli tu. Wanalinda goli tu hivi. Sisi hapa Simba Sports. Sisi tuna uchungu, tuna hasira kwa sababu wamezidi dharau. Yanga dharau wamezidi. Kwa hiyo tunaenda kuzitoa dharau zao, tunaenda kuwapiga. Kuna kitu kinaitwa KO, na kijua KO. Ambakati we KO nashika hivi kama John Cena hivi. Tunashika hivi ka, alafu tunaangalia bado mnapumua. Bado mnapumua, tunapakia kwenye begi. Tunakumbatia kwenye boti asikimbie. Tukishapiga kule tunakumbatia kwenye boti asikimbie. Na ole wenu. Ole wenu. Tusikie tarehe imerushwa mbele. Hatutaki. Ole wao tusikie tarehe imerushwa mbele. Tarehe ya dabi Meja Samuel ni tarehe ngapi?
Tarehe 3.
3. Ni tarehe 3. Ole wao tusikie si dabi zimekutana, hakuna. Sisi tunachotaka tumpige Yanga, hajapoa damu inachemka tupige tena. Yaani kwenye kidonda. Tunapiga hapo kwenye kidonda. Tunachoma tena. Ndio tunachotaka sisi. Oh, tuambie eti oh, si dabi sogea mbele. Hatutaki mtu akajipange.
Wameanza kuomba chonde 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 kutoka kwa waamuzi wa Morocco.
Wale waamuzi ndio tunawataka. Wale waamuzi si ndio tunawataka. Kama hujaangalia Yanga maisha yao yote, ukimwona Yanga kamfunga Simba, lazima watu wanaojua mpira uchambuzi lazima sekta, yaani usikie kelele zinamea kwa mwamuzi wa uwanjani. Hata ile mechi ya mwisho ambayo sisi tumemaliza Zanzibar bila mwamuzi, sasa tunaongea mengine. Si bila mwamuzi? Mengine tunaongea saa hizi ndio hivyo, tia maji tia maji. Baka kule nani ule kipa anaitwa nani Diarra kakimbia kamfuata kibendera, nitakupiga ngumi, nitakupiga ngumi, ile sio goli, nitakupiga ngumi. Ilibidi afu asere kwa hakike kaogopa, ndio akasema sio goli. Umeona? Tunamuonya wewe anaitwa nani kipao? Diarra. Wewe Diarra wewe, habari ya kutisha waamuzi, habari ya kutisha waamuzi.
Kesho tukuone mtishe mwamuzi uone. Kesho pila linapigwa, tia chuma ya kwanza, tia chuma ya pili. Haula tia chuma ya kwanza. Lebasa tia chuma ya pili. Mpanzu anakuja kumaliza shughuli. Tunamaliza tena status, tunaondoka hapo. Kwenye boti tunafunga kamba, stoka asishuke mtu. Tukitua tu hapo tunaondoka nao moja kwa moja. Meja Samuel tunafungia. Hakuna kutoka mpaka tarehe 3. Piga, piga, piga hapo tunaruhusu. Nendeni. Mwana ukome inaitwa hiyo. Yeah.
Simba mnatamba kiasi hicho.
Tuna ubora kikosi. Yaani Simba tuna ubora kikosi. Wewe ni mtu wa mpira. Wewe uniambie leo hii uangalia wachezaji wa Yanga mmoja mmoja. Ili uamini kama Simba ina ubora kikosi. Angalia katika michuano. Sisi mechi ya kwanza tumeanzisha kikosi cha pili. Mchezaji anaanza alikuwa huyo. Mechi ya pili juzi kikosi chote, kikosi cha Simba ukiangalia chote, mchezaji anaoanza kikosi cha kwanza alikuwa mmoja peke yake. Ni ukubwa wa kikosi. Wao Yanga kila mechi. Kila mechi fulu mkoko, kila mechi. Tafsiri ni nini? Hawana kikosi cha pili, wajaribu kufanya rotation kama sisi kama hajaumbuka. Na kesho yenyewe nasikia ati tunachezesha kikosi kile kile kesho. Kile kile kikosi cha Mlandege ndio tunawapangia Yanga kile kile.
Kile cha kipindi cha kwanza kipindi cha pili.
Kinaula wanaanza benchi, wanaanzia benchi, wanasoma mchezo kwanza. Wanasoma na watakuja kutuambia, watakuja kuelewa kwa nini mechi yao alikuja kocha wetu, kwa nini Selemani Mwalimu alienda KMC. Alienda kwa shughuli maalum kuchunguza udhaifu wa Yanga upo wapi, tushagundua. Udhaifu wa Yanga ulipo tushaujua. Kwa sisi kazi ni nyepesi tu, kama tunamsukumiza mlevi tu hivi yani. Yaani kesho kama tunamsukuma mlevi hivi yani.
Kesho nyinyi mnafanya?
Tunawaangalia tu, sisi tuna enjoy tu baridi. Yeah.
Bwana, tuzungumzie jambo moja bwana. Jana kuna baadhi ya video zilikuwa zikitrend sana wakati uwanja wa Benjamin William Mkapa ukiwa unafanywa marekebisho. Kuna vitu vikawa vinaonekana.
Uchawi wa Yanga ule. Wewe nini? Uchawi wa Yanga. Watu wameroga sisi tusiwafunga kwa Mkapa. Wametufunga mara 5 kwa ajili ya uchawi uliofukuliwa jana. Ule uchawi wa Yanga. Na ndio maana akatufunga mara 5 mfululizo kwa ajili ya uchawi wao walioweka pale. Yanga sio wachawi. Wana mjini mchawi nani kwenye nchi? Wao wameroga ule uwanja tufunge kila siku. Na bahati nzuri wameumbuka jana. Kwenye goli lao ndio limechumbuliwa. Lile goli lao wanaanza nalo lile. Ndio umechumbuliwa uchawi, uchawi wa kwa wao. Hamna kumtafuta si mchawi nani mchawi nani. Wachawi Yanga ndio wameweka zile ilizi, wamefikia sisi watufunge sisi kila siku. Tumewashtukia. Na ilizi zimefukuliwa, basi shughuli imeisha sasa hivi. Ili waamini kwamba wachawi, tuvoenda Zanzibar, hatujapiga mpira mkubwa Zenji. Lakini ile mechi ingekuwa kwa Mkapa angetufunga. Sikuna ilizi zao pale. Kuna ilizi wamezifikia na ameumbuka baada ya uwanja kufukuliwa.
Lakini kuna baadhi ya vitu vyekundu vimeonekana pale.
Na ndio na kitu wasiokijua. Sisi ndio tumeambia bodi ya ligi na TFF kwamba tutaki kucheza uwanja una uchawi, chimbueni. Tutaenda kucheza Meja Samuel. Sisi ndio tumetaka zile pichi kwa hazina hata shida. Tumechimbua makusudi na sisi ndio tumetoa hela za kuleta pichi mpya pale. Chimbueni ndio pichi mpya, tutoa uchawi. Uchawi ushatoka, shughuli imeisha sasa hivi. Hamna kitu sasa hivi, kazi wanayo. Sasa hivi walete timu waone.
Kwa pale Isamuhyo fresh.
Hapa si nyumbani, uwanja wa jeshi. Nyuma geuka wanageuka. Wabishe waone. Yaani wabishe pale waje waone. Waje na matunguli yao waone. Kamanda kakaa pale anajota tatu anakaa hivi. Ndio anaangalia. Hamna steward, hamna pale kuna makomando wa ukweli. Hamna komando wa Yanga, pale kuna makomando wa ukweli.
Kwa pale unaingia muda wa mechi.
Wajomba wamekaa tu hivyo wamenuna. Washatoa taarifa, marufuku kumuona mtu anazunguka zunguka hapa. Marufuku kuzunguka zunguka. Wenye haki ya kuzunguka ni Simba wenye uwanja wa nyumbani, sio mtu mwingine. Sasa waonekane Yanga wanakuja kufanya nini? Wao si wageni. Wao wanataka waje ule muda wa kufanya mazoezi tu na wanalindwa. Wanafanya mazoezi kombati zinawaangalia hivyo, wafukie waone kazi wanayo.
Kwa hiyo imedhamiria.
Tumeamua. Tunataka tuwazalilishe. Yaani shida yetu tuwavue nguo Yanga, yani wazalilike. Tuwatembee mtupu ndio tunataka sisi. Tuwapige tarehe 3, tuwapige tarehe 29 alafu wazalilike.
Bwana, mimi kuna mtu leo nimemuoji bwana, ndugu yangu bwana. Pale ananiambia kama ikitokea Young Africans hawajamfunga Simba kwenye mechi hizi mbili, yeye binafsi atahamia upande mmoja.
Nani?
Ndugu yangu nimeongea.
Nani? Atakuwa na solo.
Mimi nimeongea na ndugu yangu.
Sio na solo.
Mimi nimeongea na ndugu yangu.
Mwe makini mnapomoji na solo anatokea Mwananyamala. Kuweni makini na simu zenu. Unamhoji na solo anakwambia anahamia wapi? Na unamsikiliza. Mimi nakwambia.
Anachokidai yeye, timu yenu haina ubora, timu yenu bado haijaimarika.
Sikiliza, watu wa Yanga kwanza mpira hujui. Iko kitu kijue. Ukiona shabiki wa Yanga yoyote mpira hajui. Mimi binafsi kama Yanga ina ubora nakwambia Yanga ina ubora na naongelea ubora.
Lakini mtu wa Yanga mpira hujui anakuambia eti Simba hana ubora. Kwa sasa hivi kama unaujua mpira, ukiangalia rotation ya kikosi cha Simba kilivyo, ukiangalia Yanga ilivyo, Yanga sio kama haina ubora, ila Yanga wachezaji wao wameshuka viwango, wamecheza muda mrefu. Pacome anaumwa na sindano 7, Maxi anaumwa na sindano, utamfanyisha na Ahoua Rebase. Mimi nakwambia kesho ndo utaenda kujua kwamba Pacome ni mchezaji wa kawaida. Sasa anacheza na fundi Ahoua tena yupo uwanjani, anapita kwenye chaki kule kama Messi. Anapita kule pembeni kwenye chaki. Alafu kule basi anatoka katikati. Hapa kati una chama Mwamba Lusaka, Mpanzu anakuja kuingia kipindi cha pili. Kazi ipo. Yaani kesho Yanga anachezea chuma tatu, alafu benchi kuna Mpanzu, benchi kuna Maema, benchi kuna Morris Ibrahim. Ushachezea chuma tatu muda huo. Wanakufanyia sababu wanaingia watoto pia wana uchu. Udende huu unatoka. Kazi wanayo kesho. Kesho kazi wanayo, wataomba poa. Kesho na tunaomba Azam zile boti zisiondoke kesho. Yaani tukiwafunga hakuna kuondoka, tunakaa nao siku tatu mpaka siku ya mechi au kuna tunasafiri. Tuko tunakuwa moja kwa moja kwenye mechi. Hamna kubani, hamna kuondoka, hamna kusafiri. Tukiwapiga hamna usafiri. Tutalipia boti zote zile. Zipaki tu, yaani zinapaki. Hamna usafiri yani. Mpaka siku ya mechi ya dabi nyingine tunapanda boti tunarudi hivi. Kichapo tena. Wakija usa watakuja kuloga. Yaani tukiwaruhusu tuwarudi na loga. Kwa hiyo tuwapatie, tunachapa afu hamna kuvuka. Boti tunazilipia zote zile. Jeruti yupo. Jeruti yupo, Mo yupo, Deus Kaisira yupo. Kwa nini watu wasilipie? Wanalipia tu matajiri, wanalipa, hamna kutoka. No way. No way, no choice. No way, no choice. Hamna kuvuka, wanabaki kule kule. Kazi moja tu msimu kazi wanayo.
Na bwana, wanasema kuna Allan Okello, nani wa kumfananisha na Allan?
Katika wachezaji wabovu katika ligi yetu Okello ndio mchezaji anadhalilisha ligi. Yaani katika wachezaji hawafai kucheza hata ligi ya Tanzania. Okello ni mchezaji wa mechi ndogo, mchezaji wa mechi ndogo ndogo.